Yes, mtazamaji wa Manara TV, leo kulikuwa kuna michezo ambayo iliendelea ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ilichezwa michezo mitatu. Mchezo wa kwanza Ken Gold kwa mara ya kwanza waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, na mchezo wa pili ulikuwa ni Mashujaa kutoka kule Kigoma walicheza na Singida Black Stars na Singida waliibuka na goli 1-0, na mchezo wa mwisho ulichezwa saa 10:15 katika uwanja wa KMC Complex na Wekundu wa Msimbazi Simba akaweza kulazimishwa sare ya goli 2-2 dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union, mchezo ambao umekuwa na hisia kubwa sana kwa mashabiki wa timu zote mbili ikiwa Simba na Yanga. Tunajua hawa ni watani wa jadi. Sasa dakika ya 25 Mohamed Hussein aliweza kuiandikia Wekundu wa Msimbazi Simba goli la kwanza la kuongoza, na dakika 39 Leonel Ateba aliweza kufunga goli kwa njia ya mkwaju wa penati, na baadaye kipindi cha pili dakika 48 Makwata aliweza kumpigia asisti Abdalla na kuweza kufunga goli bora sana ambalo tumelishuhudia leo katika uwanja wa KMC Complex ilifungwa na Abdalla. Lakini pia Malonga yeye aliweza kufunga goli la pili. Ernest Malonga aliweza kufunga, huyu ni defender, aliweza kufunga goli la pili, na huyu ni raia wa Kongo, aliweza kuifungia Coastal Union goli la pili, goli dakika 71 iliyofanya Wekundu wa Msimbazi Simba mashabiki waweze kunyong'onyea na kuweza kujitathmini kujua nini ambacho kinaenda kutokea Oktoba 19. Sasa msimamo unasema Singida Black Stars wanashika nafasi ya 16, nafasi ya kwanza wanashika. Nafasi ya pili inashikwa na Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na alama 13, akicheza michezo mitano, Singida akacheza michezo 6. Fountain Gate wao wana michezo 7, wameshinda goli 14, wamefunga goli 12 wakiwa na alama 13. Lakini pia Young Africans wakiwa na michezo minne wakiwa na magoli 8, hawajafungwa goli hata moja, lakini pia wana alama 12. Nafasi ya tano inashikwa na Azam FC wakiwa na michezo 7 wakiwa na alama 12. Sasa utamu wa ligi kuu ya NBC umezidi kuwa mnono sana, kwa sababu ukija kuangalia Yanga na Azam wanalingana point, lakini wamepishana michezo. Yanga na michezo minne, Azam na michezo 7. Yanga amepitwa michezo mitatu na Azam FC, lakini Yanga amepitwa mchezo mmoja na Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo kama atashinda mchezo wake wa tano atakuwa na alama 15, atakuwa amempita Simba alama 2. Lakini pia tarehe 19 nikukumbushe kuna dabi kati ya Simba pamoja na Yanga, ambapo Simba wao watakuwa wako nyumbani kuweza kuwakaribisha Young Africans. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kuna shabiki anaitwa Mchome Mapovu ambaye yeye anasema ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mashabiki wengi wanamkataa Mchome Mapovu kwa kusema kwamba yeye sio shabiki wa Simba, lakini wengine wakisema kwamba ni shabiki wa Simba lakini amejitafutia kiupande chake. Sasa nataka nikusikilizishe mara baada ya mchezo kumalizika Mchome Mapovu alichokifanya huko kwao mara baada ya mechi kuisha akiwa na jezi ya Simba.
Waandishi! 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 Waandishi!
Huyo ni Mchome Mapovu na hicho anachokifanya ndio alishawahi kufanya semaji wa Wekundu Msimbazi Simba Ahmed Ally. Aliweza kufanya hivyo siku moja mara baada ya kushinda mchezo, furaha ikampelekea kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Mchome ameweza kufanya hivyo na kuweza kuwaita waandishi, ikiwa amekaa sehemu ya wazi, ametoka kuangalia mpira, anaweza kuwacheka Simba. Sasa watu wengi wanajiuliza Mchome ni shabiki wa Simba au ni shabiki wa Yanga? Mbona Simba ikifanya vibaya anakuwa anashabikia? Lakini yeye mwenyewe anasema kwamba haridhishwi Na kiwango cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia pamoja na usajili na vitu vingine. Lakini wengine walienda mbali na kusema kwamba Mchome, Simba hii imesajili wachezaji wengi, wachezaji kimataifa, lakini pia imesajili wachezaji ambao wana quality kubwa. Kwa nini Mchome anakuwa anapishana na maneno ya viongozi, lakini pia na maneno ya mashabiki wenzake ambao wakisema kwamba wachezaji wana quality, anasema hawana quality. Tumeona kuna post yalikuwa anabisha na kusema kwamba Deborah Fernandez Mavambo Debra kwamba sio mchezaji mzuri, lakini tunaamini mchezaji Debra ni mchezaji ambaye amefanya vizuri sana katika mchezo wake wa kwanza tu kwenye Simba Day, na baadaye akawa amefanya vizuri, amechukua mpaka tuzo ya mchezaji bora wa mchezo, amefanya vizuri sana. Kwa hiyo lakini kwa nini Mchome anasema Debra sio mchezaji mzuri? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza, lakini mimi nikusikilizishe kwa mara ya mwisho Mchome Mapovu alichokifanya mara baada ya Simba kupata sare. Msikilize.
Waandishi! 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 Waandishi!
Huyo ni Mchome Mapovu, ameweza kumuiga Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano Simba. Kuna siku alishawahi kufanya hivyo na kuita waandishi, na ndo clip ilikuwa imetrend sana kwenye upande wa TikTok, lakini pia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa Mkapa pale, kama umekuja sana mechi kisha tu wanaita waandishi ye, waandishi ye. Hii ni Manara TV, usisahau kusubscribe YouTube channel.